الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. إخواني في الله، الحمد لله، Mola Subhanahu wa Ta'ala leo kutukutanisha fi hadhihi ar-rawda al-karima al-mubaraka baada ya kipindi kirefu ambacho ile ada yetu ya kuonana kukula juma au majuma kukurubiana ilikatika, na hakuna sababu yoyote ila ni almaral wa tamrith, ni ugonjwa na kuuguza. Ima ni mgonjwa mimi mwenyewe au ni mzima na uguza wengine wagonjwa. Na kama tulivyosema au tunavyosema kwamba zama tunazoishi maajabu ni kutokuwa mgonjwa. Kutokuwa mgonjwa ndio ni ajabu, ama kuwa mgonjwa imekuwa sio maajabu, sababu watu wote ni wagonjwa. Watu wote ni wagonjwa, na ndiyo tukaweka ile kaida inayosema ukiambiwa fulani amekwenda India, usiulize kwani ni mgonjwa, itakuwa umekosea. Uliza kwani amezidiwa. Ama kuwa ni mgonjwa, ni nani ambaye si mgonjwa? Sote ni wagonjwa. Kullu man fil kauni yashku dahrahu laita shari hadhihi dunya liman. Kullu man fil kaun, kula aliyo katika ulimwengu, yashku dahrahu, ashtakia ulimwengu wake, ni mgonjwa na hili, na kama si yeye nyumbani kuna huyu ana kadhaa, yule ana kadhaa, yule ana kadhaa. Nakumbuka kisa ule mgonjwa mmoja alikwenda hospitali, akipimwa akaambiwa sukari iko juu. Basi alimwambia dokta kwamba imeanza dukani. Ile kwa juu haikuanza kwangu, imeanza dukani sukari kwa juu, kisha ndio na yangu ikawa iko juu. Ndugu zangu Waislamu, dakika ni chache, maudhui ni marefu, na tumesoma aya katika Surat Ibrahim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum biayami llah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Aya hii katika Surat Ibrahim, Mola Subhanahu wa Ta'ala atupa habari ya Sayyiduna Musa, mtume ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari zake kwa wingi ndani ya Qur'ani. Tushasema si mara moja si mara mbili kwamba hakuna mtume aliotajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani zaidi ya Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walaqad arsalna Musa biayatina, hakika Musa tulimtumiliza kwa aya zetu. Biayatina yaweza kuwa ni zile aya zilizokuwa katika kitabu Mola Subhanahu wa Ta'ala alladhi akramahu bih, alomkirimu Sayyiduna Musa kwa kitabu hicho ambacho ni at-Taura. Inna anzalna at-Taurata fiha hudan wa nur, tumeiteremsha Taurati fiha, katika hiyo Taurati hudan, kuna uongofu, wa nur, na kuna nur. Kitabu hiki alichoteremshiwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, ambacho katika maajabu ya Qur'ani ni kwamba utaona Sayyiduna Musa ana Taura, Sayyiduna Isa ana Injil, lakini ukisoma Qur'ani kwa upelelezi utaona sahibul Injil ambaye ni Sayyiduna Isa akiizungumzia Injil, kisha utaona wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah. Yeye ana kitabu chake Injil, lakini wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, vile vile nimekuja kuisadikisha kitabu kilichoko mbele yangu ambayo ni Taurat, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat. Kwa hiyo Sayyiduna Musa, walaqad arsalna Musa biayatina, tumemtumiliza Musa kwa aya zetu, aya zilizokuwa katika ile Taurat ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia, au maana ya aya kuwa ni miujiza aliyokuwa nayo Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, kwa sababu Qur'ani haikutumia neno la muujiza ila kwa maana ya aya. Qur'ani ikitaka kutaja suala la muujiza ambalo ndio tamshi tulozoea, hutumia neno la aya mufradan au ayat. Haya mwenye kusoma tafasir atapambana nayo. Ama neno la muujiza ndani ya Qur'ani hakuna kabisa. Kwa hiyo inaweza kuwa biayatina, kwa miujiza yetu tuliyompa. Na Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, Mola alimkirimu fi tis'i ayatin ila Fir'auna wa malai, alipewa miujiza tisia ambayo ndani ya Qur'ani mtu akisoma katika Suratul A'raf na suwari nyingine ataiona miujiza kama hiyo. Sayyiduna Musa huyu, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Sayyiduna Musa akaamrishwa ni Mola kwa mambo mawili katika aya hii. Akaamrishwa ni Mola kwa mambo mawili katika aya hii, sio katika Qur'an wala katika Taurah, katika hii aya tulionayo. Amri ya kwanza akaambiwa an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, watoe qaumaka, watu wako ambao ni Banu Israil, watu ambao ukiisoma tarikh utawaona ushindani waliokuwa nao, utawaona hali ngumu waliokuwa nayo Banu Israil. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, Mola akamwambia an akhrij qaumak, watoe hawa watu wako min adh-dhulumat, kuwatoa katika giza la ujinga, giza sampuli yoyote, ila nur, kuwapeleka katika nur. Kazi hii Sayyiduna Musa akaamrishwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoisoma Qur'ani katika Suratul Baqara utaona Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Mola ndiyo mwenye kuwatoa watu min adh-dhulumati ila an-nur. Lakini hapa Sayyiduna Musa amrishwa atekeleze jukumu hili, an akhrij qaumak min adh-dhulumati ila an-nur, sababu kumtoa mtu katika giza kumpeleka katika nur, kumtoa mtu katika batil kumpeleka katika haki ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo aliyopanga. Lakini tasabubi iko, alosababisha ni nani? Wewe mpaka ukawa ni mwanachuoni, alosababisha ni nani mpaka wewe ukaelewa ilmu? Alosababisha ni nani mpaka wewe ukatoka katika kiza ukaenda katika nur? Sasa yule ambaye kwamba amechangia, yule ambaye kwamba amesababisha, yeye pia ana uzito wake, yeye ana mazingatio wake. Ndio Sayyiduna Musa aambiwa ni Mola Subhanahu an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, wakati yeye Mola katika Suratul Baqara atuambia Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Hii ndio amri ya kwanza katika aya tulionayo, an akhrij qaumak min adh-dhulumati ila an-nur. Amri ya pili ambayo tupambana nayo katika aya hii, wadhakirhum biayamillah. Wadhakirhum, wakumbushe hao jamaa zako, ay dhakkir qaumaka biayamillah, kwa masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumla hii ndiyo ambayo kwamba kwa dakika chache hizi tutaka kidogo tuiangalie maangalizi ya kiilmu, tuiangalie kwa mtazamo ambao kwamba ulama wameuishiria katika tafasiri zao Almukhtalifatu alanwa', tafsiri ambazo kwamba ni sampuli mbalimbali walizoandika ulama. Wadhakirhum, wakumbushe wao, biayami llahi, kwa masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban Mola Subhanahu wa Ta'ala masiku yote ni yake, lakini kuna masiku yamefanyiwa ilafa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku ambayo katika tarikh kuna matukio makubwa yalitukia na hakuna aliyotusha matukio yale ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima ilikuwa ni matukio ya furaha au ilikuwa ni matukio ya huzuni. Na kaida katika dunia, jambo laweza kuwa ni huzuni kwa watu fulani likawa ni furaha jambo lile lile kwa watu fulani. Ndio ule mshairi wa Kiarabu akasema, masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Masaibu qaum, misiba inayowapata watu, inda qaumin, kwa watu wengine, fawaidu huwa ni faida. Hawa wako ndani ya kilio ni msiba, lakini kuna wengine msiba ule unaosikitisha wale, msiba ambao kwamba wawaliza wale, wao kwao ni furaha. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine msiba ule huwa ni faida kwao, msiba wa watu kwa watu wengine huwa ni furaha. Ndiyo dunia tunayoishi nayo na ndivyo inavyokwenda dunia. Kwa hiyo katika ayamillah kuna masiku ambayo kwamba ilikuwa ni msiba kwa watu na kuna masiku ambayo kwamba ilikuwa ni furaha kwa watu wengine. Masiku yote haya yatakiwa watu wakumbushwe. Wadhakirhum biayamillah, wakumbushe wao kwa masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ayamullah ambayo ni dharura, taban Sayyiduna Musa ndio aliambiwa, lakini hukumu hii ya enea, tukumbushane biayamillah, masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yaumu hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama min Makkata almukarramati ila almadinati almunawwara, tukio ambalo kwamba ndiyo limetuletea alamu alislamiyu, mwaka wa Kiislamu. Sote tuelewa kwamba mwaka wa Kiislamu baada ya masahaba kutofautiana tuanze wapi? Ndio katika Sahihu al-Imam al-Bukhari kuna mlango babun min aina badau tarikh, tarikh ilianzia wapi? Katika Sahihu al-Imam al-Bukhari, min aina arrakhu tarikh, tarikh ilianzia wapi? Masahaba wakatoa maono, wakashauriana fi khilafati Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wengine wakataka ianze kwa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wengine wakataka ianze kwa Mtume kupewa utume, wakatofautiana. Wengine wakataka hijra, ikawa rai za wengi tarikhi ianze kwa hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tuko mwaka 1445, mwaka wa Kiislamu, al-am al-hijri al-jadid, al-am al-islami al-jadid, ambayo ule mmoja aliandika katika waandishi tuliowasoma akasema mwaka wa Kiislamu waingia katika nchi za Kiislamu utafikiria ni mtu mwenye ugonjwa au mwenye ukimwi. Ule mtu akishahisi kwamba mimi nina ukimwi, waliyadhu billahi min dhalik, yeye mwenyewe huwa ni mnyonge, hiyo saa zote wakati wote mimi naweza nikaondoka. Pamoja na kuwa hata kama huna ukimwi, huna korona, huna nini, saa yoyote wakati wote unaweza kuondoka. Lakini ile kuhisi kwamba nina maradhi, maradhi yenyewe ni ya hatari, basi huna raha tena katika maisha. Sasa taswiri ya huyu mwanachuoni asema mwaka wa Kiislamu waingia katika miji ya Kiislamu utafikiria ni mtu mgonjwa taabani kweli kweli, atembea hana raha, atembea hana nishati. Bilaksi, ukiingia alamu almiladi wafurahika wengine furaha zilizokuwa na mfano, na sisi tukashirikiana nao musharaka ambao kwamba ni faala mkubwa kabisa. Hii ni hali ambayo hakuna wa kuikanusha, na inawezekana ikawa tuko Waislamu tena si wachache, hatujajua tumeingia makampia, hatujaingia makampia. Na kama tumeingia makampia, muulize Muislamu yule haya ni mwaka gani? Aweza akakwambia pengine leo na Ishara fulani, aliona mabarabara labda kutiwa mataa, aliona. Sasa muulize, haya tuko mwaka gani? Yaweza kuwa ni kazi hiyo, ni mtihani wa mpaka akatwalii kweli kweli, tena akashindwa ni kujibu tumeingia mwaka gani, tumetoka mwaka gani. Mtume alayhi salatu wassalam, tukio la hijra lilileta tarehe kubwa na ndiyo likasababisha Waislamu kuwa na tarehe yetu tarikhun mustaqil. Hakuna kuwategemea mafursi, hakuna kuwategemea marum. Tarikhuna almustaqil, tarikhi yetu mbali na mwaka wetu mbali, lakini kuna vitu la budda min alisharati ilaiha, ni dharura tuviishirie. Katika vitu hivyo ni kwamba Mtume hakugura mfungone. Mtume hakugura mfungone, sote twajua hijra ya Mtume ilikuwa mfungo 6 ijma'an. Hakuna kwamba Mtume aligura Makka kwenda Madina katika mwezi wa mfungo 4, la, hakuna mwanachuoni aliyoashiria hilo. Mtume alayhi salatu wassalam aligura kutoka Makka kwenda Madina, ilikuwa mwezi ni wa mfungo 6. Sasa ikiwa masahaba walikubaliana kwamba tarikhi yetu ianze kwa hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mbona imekuwa ni mfungo 4, haikuwa mfungo 6? Ikawa mfungo 6 ndio mwezi wa kwanza katika al-aamul islami, al-aamul hijri, imekuwa ni mfungo 4. Hili nalo sasa lataka usomi, lataka upelelezi, na pengine wengi hatujalipeleleza. Mbona mwaka wetu waanza kwa Muharram na Mtume hakugura katika mwezi wa Muharram? Ulama akiwemo Amirul Mu'minin fi al-Hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, na tumetaja babun min aina arrakhu at-tarikh. Huu ni mlango uko katika Sahih al-Imam al-Bukhari, nenda ukaangalie shuruh zilo sherehe mlango huu, babun min aina arrakhu at-tarikh, tarikhi walianza lini masahaba, tarikhi ya Kiislamu ilianza lini? Ukiusoma mlango huu katika Sahih al-Bukhari matnan, ukausoma mlango huu katika shuruh Sahih al-Bukhari, utaona maelezo ulama waliozungumzia kwa upana na kwa urefu. Naam, Mtume alayhi salatu wassalam aligura mwezi wa mfungo 6, lakini masahaba baada ya kukubaliana tarikhi yetu ianze kwa hijra ya Mtume, ifungamanishwe na hijra ya Mtume, sababu tukio la hijra lilikuwa ndio tukio kubwa kabisa. Kuna ile aya katika surati Tauba, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokatazwa ni Mola, Mtume alayhi salatu wassalam alipokatazwa ni Mola kusimama katika Masjidul Dhirar, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna. Aya hii mpaka mwisho ikaja la taqum fihi abadan. Wanafiki walipojenga Masjidul Dhirar, na Mola ameusifu Masjidul Dhirar kwa sifa hizi ambazo tumezisikia, na ukitaka kupata bayani zaidi isome Suratu Tauba, ndio kwenye tukio hili katika Qur'ani. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Aya hii mpaka mwisho Mtume ambiwa la taqum fihi abadan, la taqum fihi abadan, usisimame katika Masjidul Dhirar abadan. Kisha ikaendelea la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. La masjidun, msikiti ussisa, ambao kwamba foundation yake iliwekwa ala taqwa, kwa kumcha Mwenyezi Mungu, min awwali yawmin, kutoka siku ya mwanzo. Hii jumla hii min awwali yawmin, hebu tuiangalie kwa makini katika tafasiri. Min awwali yawmin katika dunia, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawm, katika siku ya mwanzo. Hii ni kuonyesha lile tukio la hijra Siku ya mwanzo baada ya kuingia wapi Mtume kuingia Madina, na ndiyo Alimamu Suhaili, Alimamu Abdurrahman As-Suhaili mwenye ile Ar-Rawdhul Unuf. Ar-Rawdhul Unuf hiki ni kitabu ambacho ni sherehe As-Siratu Nabawiyya ile aliyoandika Ibn Hisham. As-Siratu Nabawiyya li Ibn Hisham ina sherehe yake ya huyu Imam Abdurrahman As-Suhaili ambayo yaitwa Ar-Rawdhul Unuf. Kwa hiyo ukisoma Ar-Rawdhul Unuf utaona hii min awwal yawm la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm, siku ya mwanzo ulipogura Mtume alayhi salatu wassalam, tukio alilofanya Madina la kuanzisha msikiti wake, au ikiwa ni masjid ala kulli hal, min awwal yawm sio siku ya mwanzo katika kuumba dunia. Min awwal yawm hii sasa Qur'ani kuishiria min awwal yawm ndiyo moja vile vile liliwapekea masahaba tarikhi ianze kwa hijra. Min awwal yawm, iangalie sana jumla hiyo katika tafasiri ulizonazo. Walipokubaliana kwamba iwe ni kwa tukio la hijra, na wakakubaliana vile vile isianze kwa mfungo sita, hata kama Mtume aligura mfungo sita, ianze kwa Muharram, tarikhi ianze kwa Muharram, na wakatoa asbabu kwa nini ianze kwa Muharram. Wengine akasema sababu mwezi wa Muharram ndiyo munsarafu nnasi min alhajj, ndiyo watu kipindi kile ilikuwa kwa wakati huo watu ndio huondoka kutoka hija, washamalize mambo yao. Hakuna magari kipindi hicho, hakuna treni kipindi hicho, hakuna ndege kipindi hicho, watu ndio washamalize mambo yao, sasa waanza kuondoka Makka. Sasa kwa kuwa mwezi wa Muharram kwa wakati ule, sio kwa leo. Leo utamwona mwingine ashaingia pengine mwezi 16 wa Dhulhijja asharudi kwao. Na ndio zamani kama tutapeleleza, ilikuwa hutuba za juma pengine mpaka mwezi wa mfungo tano mfungo sita huzungumziwa mahujaji. Ni wakati ulipita ule, sababu ilikuwa pengine ndio wakati mahujaji waingia. Mfungo sita ukipeleleza wewe isome hutuba za Ibn Nabata utaona mfungo sita hutuba za kukongoa mahujaji mfungo sita. Taba ilikuwa kwa wakati ule ndio waingia, ndio wamerudi wengine na wengine bado hawajarudi. Lakini leo mambo yamebadilika na pengine yatabadilika zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa mwezi wa Muharram ilikuwa ndio munsarafu nnasi min alhajj, watu ndio waondoka baada ya kumaliza tukio la hija, wakapendelea iwe ndio mwanzo wa kuanza tarikhi. Sasa hii ni nukta muhimu tuelewe kwamba kwa nini tarikhi imeanza kwa Muharram. Hili ni kubaliano la masahaba, na Muharram wao walilenga hijra, na wakati Mtume hakugura katika mwezi wa mfungone kwa sababu kuna asbabu nyingi ambazo walizipekea masahaba katika kushauriana kwao, na wakakubaliana, na mwaka wa Kiislamu ukaanza kwa tukio kama hili. Wadhakiruhum biayamillah ni nukta muhimu sana Waislamu tufikirie, watu kukumbushana ayamillah, kukumbushana hijra. Wadhakiruhum biayamillah, kukumbushana ghazawati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na hasa ikiwa lile jambo limekuja kwa wakati wake. Kama sasa tuko katika Muharram na hili ndio juma la kwanza katika Muharram, tusipozungumzia matukio kama haya ya hijra au ya mwaka wa Kiislamu kipindi hiki, tukizungumzia wakati mwingine haitokuwa na ladha kama ikizungumziwa wakati huu. Waislamu tuna tarikhi yetu, Waislamu tuna mambo yetu, lakini maal asaf shadid, Waislamu wadhi ambao kwamba tunao ni wadhi wa kusikitisha. Hali ambayo kwamba tunayo ni hali ya kusikitisha. Yule shairi mmoja alisema, fi qadimi ad-dahri kuntum ummatan lahfa nafsi kaifa sirtum umama kullu sha'bin qama yabni nahlatan wa ara bunyanakum mutahaddima. Shair Muslim ameiangalia hali ya Waislamu, wala hakuja Kenya wala Tanzania, huko alikokuwa, kwa sababu ni matatizo haya ambayo kwamba yamefanana, almashakilu almushtaraka Mashakili ya kushirikiana tulionayo kila mahala, matatizo yako pamoja na kwa yatafautiana pengine hapa na kwingine, lakini kwamba kuna mahala hakuna matatizo, la, huwezi kutuambia kabisa. Kila mahala kuna matatizo kwa ukiangalia sisi Waislamu namna tulio. Asema huyu shair huko alikosema na alikosema hali yafanana na sisi, fi qadimi dahari kuntum ummatan, zama zilopita mulikuwa kitu kimoja. Kuntum ummatan, mulikuwa ni umma mmoja, na hata kama tofauti ziko hamtukanani, tofauti kama ziko hamkatani, madhahibi yako kitambo. Na tulizungumza sisi katika ule muhadhara tuliofanya hapa adabu za kutofautiana. Masahaba walitofautiana wakawa na adab, tabi'ina walitofautiana wakawa na adab, maimamu. Bali ukisoma tarikhi za hao maimamu utaona wengine ni wanafunzi wa wengine. Alimamu Shafi'i amepokea kwa Alimamu Malik, Alimamu Ahmad amepokea kwa Alimamu Shafi'i. Isome ile tarehe uiangalie. Lakini pamoja na tofauti walizokuwa nazo hawakuwa na chuki, hawakuwa na bughdha, hawakuwa na matusi. Fi qadimi dahari kuntum ummatan, zama zile nyuma zilopita mulikuwa ni umma mmoja. Lahafa nafsi, sikitiko la nafsi yangu, kaifa sirtum umama, mbona mumekuwa ni vigawanyo, mumekuwa ni umam, mumegawanyika. Gawanyiko la kusikitika. Wala maajabu si ile watu kutofautiana, lakini maajabu ni watu kutukanana baada ya kutofautiana, kutojali wengine baada ya kutofautiana, tofauti ambazo hazipekei watu kuwa hivi tulivyo. Fi qadimi dahri kuntum ummatan lahafa nafsi kaifa sirtum umama. Akaendelea akasema, kullu sha'bin qama yabli nahlatan, kula watu kiwaangalia wajenga maendeleo, wapiga hatua katika mambo yao, lakini tukiangalia sisi, kullu sha'bin qama yabni nahlatan wa ara bunyanakum mutahaddima, lakini nikiliangalia jengo lenu Waislamu limevundika. Watu wajenga mambo yao, watu wapiga hatua zao, lakini mbona nyinyi majengo yenu yamevundika? Hali kama hizi ni hali za kusikitisha sana. Wakati haya mambo ikiwa ni mwaka wa Kiislamu, Waislamu waliowekewa Sayyidina Umar katika khilafa yake kukubaliana na masahaba, tuwe tuna kitu chetu, hakuna kuwafuata wengine wasiokuwa sisi. Lakini leo tujiangalie, vyetu hatuvijui, vya wengine ndio tuvijua. Vyetu tukivisherekea, wewe tayari utawekwa katika almilafu alaswad, katika faili nyeusi. Bid'a hizo. Mwaka mpya hatukwambia kwamba labda ni rukun min arkani alislamu kusherekea, lakini vipi mwaka mpya uingie kimya kimya? Waislamu hawajui tarikhi yao, Waislamu hawajui mwelekeo wao, na lau wafanye jambo la kutanabahisha, basi kwa wengine jambo lile utawekwa katika almilafu alaswad, katika faili nyeusi, saa yoyote unaweza kupelekwa kotini. Waislamu tuangalie mambo kama haya na tuangalie tarikhi yetu. Wadhakiruhum biayamillah. Leo kuna watu hakuna kusherehekea Badr. Ukisherehekea Badr imekuwaje kusherehekea? Hakuna mtume na masahaba wakufanya. Mwaka mpya waingia, tusiwe na ishara yoyote kujulisha kama mwaka mpya umeingia. Na kama tulivyoashiria, waingia mwaka mpya katika miji ya Kiislamu, waingia mwaka mpya katika majumba ya Waislamu kama mtu mwenye ukimwi, mnyonge amekonda, kama mtu mwenye korona, na ahadi baina yetu na korona si mbali, mnyonge anavyotembea. Lakini mwaka mwingine waingia kwa sheshegi, waingia kwa furaha, wafurahikia wale ambao ni mwaka wao, na sisi twashirikiana nao katika zile furaha katika mwaka wetu. Sasa ikiwa mwaka wetu hatufurahiki, wale watashirikiana na vipi na wenyewe hatutambui mwaka wetu wa Kiislamu? Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala tumuomba, na ndiyo akramu man suil wa awsa man jada bil ataya, atupe almafahim as-sahiha, ufahamu uliokuwa sahihi, kufahamu mambo yetu, ufahamu uliokuwa sahihi, kukumbushana mambo yetu kwa njia ambayo kwamba itaondosha chuki au haitozidisha zile chuki. Tujaribu kutumia njia ambazo kama hazitaondosha zile chuki tulizo nazo, basi haitopanua ile ramani ya chuki ambazo kwamba leo twaishi nazo. Ni maajabu. Waweza ukatembea kama mimi saa nyingine ukimpigia salamu mtu mwingine hakujibu salamu, Uislamu huo, salamu alaikum, hakujibu salamu. Nini? Kwa nini umevaa kilemba? Nini? Kwa nini? Kwa nini? Dini gani hii tunayoishi nayo sisi? Mafundisho gani haya ambayo kwamba sisi twenda nayo ya chuki kiasi hiki na bughdha hizi ambazo kwamba leo tumezifanya kama ni mavazi, tumelazimiana nayo? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.